Ahlan wa sahlan marhaba, wapenzi watazamaji, karibuni katika sehemu yetu ya Jicho Pevu katika stesheni unayoienzi ya HATV. Leo hii tutakuwa tunaongelea wasifu yake Emilio Mwai Kibaki marehemu. Mzee Emilio Mwai Kibaki alizaliwa tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 1931 katika kijiji cha Gatuyaini, kaunti ya Nyeri. Nyakati za likizo za shule, Kibaki alikuwa manamba katika mabasi yaliyojulikana kama Othaya African Bus Union. Kibaki aliingia mamlakani mwaka 2002 na kufaulu kumrithi hayati Daniel Arap Moi aliyekuwa madarakani kwa miaka 24. Wazazi wa Kibaki wakiwa marehemu Kibaki Githinji na marehemu Teresia Wanjiku, na alikuwa kitinda mimba katika familia ya watoto wanane. Kibaki alibatizwa Emilio Stanley na wamishonari wa Kiitaliano akiwa kijana, lakini amekuwa akitumia jina Mwai Kibaki katika maisha yake. Kibaki alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Gatuyaini, kisha akajiunga na shule mishonari ya Karima na baadaye kujiunga na shule ya upili ya Mathari ambayo sasa inajulikana kama Nyeri High. Hayati Kibaki na shule ya upili ya Mang'u mwaka wa 1947 hadi mwaka 1950. Alipita vizuri sana kwa kupata alama 6 na hivyo kumsababisha kujiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Alisomea historia na sayansi kuhusu siasa. Baada ya kukamilisha elimu ya chuo kikuu, Kibaki aliajiriwa na kampuni ya kuuza mafuta ya Shell tawi la Uganda akiwa meneja wa mauzo. Mwaka 1961 Kibaki alifunga pingu za maisha na Lucy Muthoni. Licha ya kuwa mbunge wa Othaya, Kibaki amewahi kuwa naibu waziri wa fedha, mwenyekiti wa tume ya mipango, waziri wa biashara na viwanda na waziri wa fedha. Moi alipoingia madarakani baada ya kifo cha Jomo Kenyatta, Kibaki aliteuliwa kuwa makamu wa urais. Mwaka 1991 Kibaki aligura chama cha KANU na kuanzisha chama cha Democratic Party. Katika uchaguzi wa urais wa mwaka 1991 Kibaki alikuwa watatu na mwaka 1997 akaibuka wa pili. Kibaki aliingia mamlakani mwaka 2002 na kufaulu kumrithi hayati Daniel Arap Moi. Uchaguzi wa tarehe 28 Disemba mwaka wa 2007 ulimrejesha Kibaki kwa kipindi cha pili kama rais. Uchaguzi huu ulipingwa na chama cha upinzani ODM na kusababisha kuundwa kwa serikali ya nusu mkate ilivyoitwa wakati huo nikinukuu.
No battery, please charge.
Rais mstaafu Kibaki alileta maendeleo mengi nchini Kenya kama kuleta masomo ya bure ya sekondari. Atakumbukwa kwenye vitabu za kihistoria kama kiongozi aliyefanya mambo kwa utulivu sana. Kwa kweli tumempoteza kiongozi ambaye angekuwa kigezo kikubwa kwa kuleta amani wakati huu ambapo sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Kama wanadamu tunasema Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi ni mwanahabari wenyu mwenye stadi sana, Hassan Ali.
No battery, please charge.
Hassan Ali, HATV Leo, Jicho Pevu.
Lizer.